SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kwa hiyo kuna saa mtu akipewa mchemsho anasema kwani naumwa? Kaanga kaanga kidogo. Bibi yako alikuwa anakaanga. Dada zetu hao wanahangaika na mafibroids kila kukicha, fibroids kila kukicha, hormone imbalance. Watu wengi wana shida ya hormone hazija balance vizuri. Tatizo ni chakula. Wanaume na wanawake wote wanapata shida ya hormone imbalance, wote wanapata hii shida. Ni kwa sababu wepesi kupima tu ni wanawake. Ndiye ambaye akiona mzunguko umevurugika nenda kupima. Lakini wote wanapata hii shida. Turudi katika ulaji wa asili. Haleluya. Huenda natumia lugha ngumu sana katika hili, lakini usinihukumu. Ukiona soda mbele yako usibadilishe jina, iite sumu. Sawa sawa. Naongea na watu wana binadamu. Ukiona sembe mbele yako usibadilishe jina lolote, iite kisukari. Yaani hata kama ukila sema hapa nakula ugonjwa wa kisukari hapa. Ukiona chapati ipe jina hilo hilo, hapa nakula kisukari. Yaani unapokula chapati sema nakula kisukari hapa. Ukiona mkate hivyo hivyo nasema hapa nakula kisukari hapa. Sasa kuna watu wananitazama, tutakula nini? Kule kijijini wanakula nini? Viko viazi vitamu vya kutosha, achana na viazi Ulaya. Viazi Ulaya havijatoka kwetu, hii tumetoa. Hata vitamu kwa kweli sio asili ya Afrika, lakini angalau tafiti zinaonyesha mtu ambaye anakula kiazi kitamu kilichochemshwa na kikalala ana uwezekano mkubwa wa kubalansia hata sukari ya mwili wake. Huenda kuna mtaalamu ananitazama hivi wa afya ambaye anasema mbona na chenyewe kina sukari. Ni kweli kina sukari kabisa, lakini sukari yake inameng'enywa na bakteria rafiki. Wakati sukari ambayo tunakunywa kwenye chai, ya kwenye mikate, ya kwenye sembe inaenda direct. Ndio maana ukipima sukari yako kwenye damu wakati ule umekula sembe inapanda kwa haraka sana. Sasa kikilala kinakuwa na badiliko gani? Kikishalala tu kile kiazi, kuna kemia inatokea hapo, wanaita inabadilika kutoka starch ya kawaida inakuwa resistant starch. Kwa hiyo acha habari ya kusema nitakula kilichoko mbele yangu. Mimi ninapokuja kwenye hoja ya chakula siangalii utamu, naangalia faida. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Eti mtu unaweka mdomoni, anaona sio sawa. Utamu hausaidii chochote. Kwanza kwa taarifa yako, vyakula vitamu karibia vyote ni vibaya. Soda si ni tamu? Chai. Ona mavyakula yenye maana, mnafu. Umeona? Yaani hata ukilila una mgagani. Mlenda. Yaani watu wanasema anakula kitu gani, lakini lina maana hilo kweli kweli. Na mboga gani nyingine chungu chungu? Mchunga. Mchunga hivi watu wanakulaga siku hizi kweli. Sisi wakati huo tuna tabu tabu tukiwa wadogo, mnasumbua sumbua, unaanza kulalamika, tumbo linauma. Mama anakagua choo chako, akigundua una wale wa minyoo wadogo wadogo. Si unafahamu wale wadogo wale? Hakuna haja ya kunywa vidonge. Asubuhi asubuhi imechemshwa mchunga, kula na mkila hapo kuisha habari yake. Leo wanajua kutafuna albendazole. Chakula, mazoezi, vitu muhimu. Andika Torati 33:25. Torati 33:25. Naipenda sana hii. Hii huwa ni kati ya ahadi ambazo namdai Mungu kila siku. Na haya ndio maneno ya Dr. Heri Mhando anasemaga. Watu kuna saa nyingine hawamuelewi. Akisema hazeeki mtu hapa, anatumia hii kipengele pia. Sikiliza ya maneno. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba. Butoto. Hii sikilize vizuri. Haya makomeo haya sio makomeo makomeo. Sikiliza vizuri. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Mbona sijasikia amina hapa? Hamjaielewa maana yake. Hujawahi kumuona mtu ukimuuliza miaka yake na anavyoonekana tofauti. Sasa amechoka huyu, amezeeka.
Yaani unamtazama unasema mbona havifanani? Biblia inasema kadri siku zako zilivyo na nguvu zako. Sasa nguvu ambazo zinatakiwa uwe nazo kwa mujibu wa Biblia unatakiwa uweje? Kamwangalie mzee mmoja kwenye Biblia anaitwa Caleb. Alikuwa na miaka 80 lakini ana nguvu kama kijana miaka 40. Na anamwambia Yoshua, nipe mlima huu. Ana miaka 80 anakwenda kupigana na majitu. Sasa hivi kuna kijana hapa ana miaka 35 ameanza kulalamika kuumwa mgongo. 35. Anakwambia hapa hapa hapa. 35 hapa. Ukifika 45 si shingo yote imekwisha. Hii ni ahadi ya Bwana. Dai ahadi ya kutokuzeeka. Haleluya. Musa, Biblia inasema mpaka anakufa macho yake yanaona na yuko nguvu zake ziko vile vile. Yaani Musa alikufa katika ile style ya kulala tu. Analala. Nilikuwa naambiwa habari ya kati ya marafiki zangu wanafuatilia Mahubiri TV. Mmoja yuko Japani, baba yake mkwe, hata nafikiri leo ananitazama. Wa Japani ni kati ya watu ambao wanaishi maisha marefu zaidi. Wa Japani. Wana maisha marefu sana. Lakini kama ulikuwa hujui, 99% ya Wajapani ni wafupi. Ha, jamani. Google utaona na jamani. Mengine Google tu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ufupi na kuishi maisha marefu. Google. Google. Wewe nenda tu Google sasa hivi hapo uandike. Alafu utaniambia. Sasa alinishangaza sana. Babake mkwe alikuwa na nguvu lakini ni mzee. Ananiambia yule mzee hakufa kwa kuchoka. Yaani kwamba ameumwa sijui nini. Nasema siku moja tu aliwaambia, naona nawahangaisha sana. Nataka niondoke. Simple. Wanasema wiki haikuisha. Amepanda kitandani siku moja asubuhi wanaamka, mzee ameshaondoka. Njoo huku kwa watu ambao hawamjui Mungu kama wengineo. Ni tabu, utahangaisha watu, nigeuze upande huu, nipeleke huku, mambo hayaendi, sioni. Mungu hataki hivyo, anataka uzeeke kwa amani. Na kitabu nimekinunua, naendelea kusoma sasa hivi, anasema kinaitwa How to Age Without Getting Old. Hicho kitabu ukikisoma kinakubadilisha mtazamo kabisa. Ukikisoma ukimaliza, hutakula tena milo mitatu kwa siku. Naona watu wameshtuka hapo jamani. Milo mitatu inazeesha. Yaani ukitaka ule milo mitatu usizeeke, hakikisha ukila unaenda shambani, jasho litoke, hicho chakula ukichome kiishi. Ila unapiga asubuhi mandazi, chapati, chai. Si mnajua vile viepe vya ofisini? Hadi kuna mmoja alikuwa anachekesha wenzake mtandaoni hapo, anasema nimefika ofisini nimesahau kompyuta lakini nimebeba sukari ile ya kuchanganyia chai za ofisini. Anasema usiwe mwenye hekima machoni pako. Maana rahisi ni hii, ukijiamini kwamba una akili sana ni dalili ya kwamba huna. Naongea na watu wana binadamu. Yaani ukajiona kwamba una akili sana ni dalili kwamba, ukijidai unajua sana dalili kwamba hujui. Maana hakuna mwanadamu yeyote anayejua kila kitu. Yaani kuna kitu unajua na kuna kitu ambacho wewe hujui. Mimi napenda sana madaktari wa wazi. Nilienda kwa daktari mmoja nikamsimulia nilikuwa naumwa wakati fulani. Akanambia ni kweli hiyo ni area yangu, nimesomea, nimespecialize, lakini kuna bwana mmoja yuko bora kuliko mimi. Ngoja nimpigie simu. Nikasema huyu daktari ana akili. Safi kabisa. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Kwa hiyo ukitaka ufe haraka, jua kila kitu. Tutakuzika kabla ya muhula wako. Hamjawahi kusikia mtu anakuambia isi fulani ni machino? Eh? Na dalili ya machino iko hivi, unaanza kumsimulia kitu, hasubiri umalize, anachukua story anakusimulia wewe.
Sasa huwa mimi sera yangu ni moja. Nikianza kusimulia alafu unaanza kusimulia zaidi, na nyamaza nakwambia songa mbele. Kwa sababu huenda una kitu kizuri mimi sina, nipatie hapo hapo na mimi. Na sera nyingine ambayo naipenda sana kwenye maisha yangu, nikikutana na mtu yeyote anayejua kitu kuliko mimi, huwa nafunga mdomo wangu. Kwa nini? Ukiongea sana unarudia tu nao yajua, ila ukinyamaza unapata vitu vipya. Hakuna mtu aliyezaliwa na kujua kila kitu. Ukiona mtu yuko vizuri, chota. Haleluya. Ninasikiliza, ukiona nimesema kuhubiri hapa, nimeshasikiliza watu kama 4, 5 wanasemaje kuhusu hilo somo. Najua kuna pointi 3 4 nitazipata, nikizichanganya, nikiwaletea watu wanabarikiwa. Haleluya. Kubali kujifunza kila wakati. Moja ya dawa tiba ya akili. Somo la jana kwa wale ambao wanafuatilia mtandaoni la siku 10 za maombi ilikuwa masuala ya akili kama sijakosea. Ni jana au ni leo? Ni la leo. Ni la leo. Linaongelea akili zaidi, ambao sitaliongelea kesho. Moja ya tiba ya ubongo ili ubongo uwe smart, hakikisha unasoma mara kwa mara na kuandika. Jizoezeshe kusoma na kufanya nini? Na kuandika. Ukisoma Biblia ukipata point, andika pembeni. Lakini kama umekaa idle, wewe hupendi kusoma, wewe uko tu, unazeesha ubongo. Ndio maana sentensi, usiwe na hekima mbele ya macho yako wewe mwenyewe. Kusanya vitabu vya watu wengine, soma, sikiliza, pata material mpya, ubongo unakuwa smart. Lakini ukijiamini kwamba umeshajua vitu vyote vimeisha, na ubongo unakwambia waliojua vitu vyote huwa wanakufa, kwa hiyo tukutangulize kaburini haraka ili usije ukamaliza hewa. Maliza betri ya mwili. Yaani wewe kila siku mnagombana, kila siku na hiki. Yaani unapotoka kazini kwako una misongo ya kazini, alafu unakuja nyumbani unapambana na misongo ya ndoa yako tena. Yaani betri inaisha. Ubaya wake ni huu, uko ndani na mtu ambaye ubongo wako umemtafsiri kuwa ni adui na haumkimbii, uko naye kitanda kimoja. Kwa hiyo yani betri itaisha. Kuna mtu ananitazama anasema, sasa pastor tufanyeje? Na ndio maisha iko hivi. Jifunze kutunza betri yako. Haleluya. Mna simu janja hapa wote? Haya, walio na simu janja, nyosha tu mkono. Simu janja hii hata kama ni ya kitochi, kuna smart 4G. Haya, iko hivi. Unapogundua kwamba betri imeisha na ulikuwa una chat WhatsApp, unaendelea? Unazima nini? Data. Kuzima data ni ili kuna vitu vingine visifanye nini? Visiingie. Maana vikiingia vinapunguza nguvu ya nini? Ya betri yako. Kama umekaa kwenye ndoa kwa muda wa kutosha, kuna vitu vingine inabidi uzime data ili betri ikae. Usianze kufuatilia kila kitu, utaondoka kabla ya muhula wako. Hivi una habari kuna watu ambao wana ndoa ya miaka 20, miaka 19, miaka 15, lakini mpaka leo wanagombania maji ya kuoga. Unataka kuoga hajakupelekea maji bafuni, peleka mwenyewe. Utavunjika mikono. Zima data. Shughulika na vitu vikubwa vya maisha. Shughulika na ugonjwa wako. Nenda kapime pressure zako, kaangalie sukari. Hiyo ndio vitu vikubwa hivyo vya kushughulika navyo. Lakini kugombania chumvi ilikuwa nyingi sana. Weka maji, kuna maji tu hapo. Weka, endelea na maisha. Kwani usumbuke? Wanaogombana kwa vitu vidogo vidogo ni hao wa ndoa changa, hawa wenye mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Hao ndio wana vitu vidogo vidogo vya kugombania kwa sababu hawana vikubwa. Hawana vitu vidogo vidogo, wacha wagombanie vitu vidogo vidogo. Hao watagombania vitu vidogo vidogo, kwa nini nilipiga simu hujapokea? Hao ndio wanagombania. Lakini watu miaka 15, miaka 40, umepiga simu hajapokea, tulia, songa mbele. Atapokea tena ukipiga wakati mwingine. Ngojeni niwaambie, hivi mna habari kwamba unapokuwa unalalamika sana, unajidhuru wewe mwenyewe?
Una habari, ubongo wako haujui kutofautisha kati ya kitu halisi na cha kufikirika. Kuna wale watu ambao kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kuna saa anataka ahurumiwe sana, kwa hiyo anajidai kwamba ana matatizo ili ahurumiwe. Umenielewa eh? Ubongo wako haujui kwamba umejidai, wenyewe unaashumu na matatizo kabisa. Kwa hiyo unazalisha homoni za matatizo. Unakausha mifupa yako. Moyo uliochangamka ni dawa, bali moyo uliopondeka unakausha nini? Mifupa. Yale mafuta yanakaushwa kwa sababu ya msongo. Ujumbe wa onyo wa kwanza, muabuduni Mungu, acheni kuabudu mashetani. Haleluya. Acha. Na anakuambia usijidanganye, kuna hukumu inakuja. Na anakuambia usijidanganye, hatujatokana na manyani, tuliumbwa na Mungu. Bado walimu wangu wa shule ya msingi na walimu wa historia sekondari na vyuo huwa nawauliza, kanisani mnaamini uumbaji, shuleni mnaamini manyani? Na wanakuambia kabisa inabidi tu tuseme hivyo, maana ndio syllabus yenyewe. Ujumbe wa onyo wa kwanza, acheni kuabudu pesa. Haleluya. Acheni kuabudu vyeo. Acheni kuabudu watu. Acha kuabudu miungu mingine, acha kuabudu mizimu, muabudu Mungu mmoja wa kweli. Fungu la 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na turudi pale 8 tena. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Stop hapo, naomba unisikilize kidogo. Babeli maana yake ina maana mbili. Babeli maana ya kwanza ni machafuko, maana ya pili ni lango la miungu. Ina maana mbili. Lakini kwa nini Babeli inaambiwa kwamba umeanguka? Kuna mfumo mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Hey. Kuna mfumo wa kishetani ambao unaongoza sehemu kubwa ya dunia. Watu wengi ambao wanaojua wao wanaita Babylon system. Ni mfumo. Ndio maana hapa tunaongea habari ya kwamba tunaongea habari ya uumbaji, wao wanasema uibukaji. Ukiuliza hao walioandika hivi vitabu, je, si wanasali kanisani na kwenye misikiti wanakwenda? Ndio. Wanafundishwa Mungu ni muumbaji? Ndio. Mfumo wa kibabeli unawalazimisha kuwanywesha watu mvinyo, walewe, waamini hivyo, waamini Mungu hakuna, waamini ya kwamba mtu aliibuka tu kama kamdudu, wakati Mungu anahitaji tujue kwamba tuliumbwa kwa makusudi. Ni mfumo wa kibabeli. Mlikuwepo hapa nikaongelea habari ya katuni za watoto, mnakumbuka? Ni mfumo wa kibabeli ndio unafanya kazi kama hizo. Kwa nini hii ni muhimu? Kama ibada yako unategemea wachungaji, kama ibada yako unategemea kanisa lako, siku kanisa lako limevunjwa utafanyaje? Siku mchungaji wako ametekwa nyara na huo mfumo na yeye amebadilika na waunga mkono, utafanyaje? Ninataka hili niliseme mkiwa mmesimama ili mnielewe. Anayeongea hapa sio muumini, ni mchungaji. Mimi ndiye ninayeongea, unisikilize vizuri. Acha habari ya kuweka imani kwa mchungaji. Mchungaji ni mwanadamu, weka imani kwa Mungu. Kesho mchungaji amebadilika, ameingia kwenye uasi, unamfuata. Simama katika neno la Mungu. Na huko tunakoenda, imani itakayokufanya upite ni imani ya kwako na Mungu wako. Yesu anauliza, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Kama ulivyokaa tu bila kupata kazi kwa miaka miwili mitatu, umeshaanza kwenda kupigiwa ramli. Je, utakapoona umepata ugonjwa una miaka 20 hujapona? Mwambie Bwana, niongeze imani.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.